Wakubwa wa siasa, nisalimie Wakristo wenzangu. Asante sana kutukaribisha hapa. Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President of the Republic of Kenya and the leader of the Wiper Party, and your delegation, Wakristo wenzangu, I can tell you, Your Excellency, there couldn't have been a better place to come than here. Juzi tumekuwa matembezi kule, tumekuwa Makueni, tukaelekea Taita Taveta, tukaenda Kwale, Kilifi, Mombasa, na tulishangaa sana kule kote tulienda, salamu ilikuwa watu wakaanza kutuuliza, kwani ninyi mumejiunga na jeshi la wokovu? Tukasema inaonekana Kenya yote iko hapa na labda ni mavazi tu yamebaki. So leo tuna furaha sana wakati umetualika tuje tujiunge nanyi kwa ajili ya kuchanga tuweze kuwa na pahala pa kanisa hili, na ni furaha kubwa sana sisi tukiwa hapa kama Wakristo wenzenu kujiunga nanyi kwa kazi ya Bwana. So we are very, very pleased to be here today. Salvation Army, kazi yao kubwa, it is an army for the salvation, the army of the Lord to save souls. Ni jeshi la uokovu kuokoa watu kwa Bwana, na mnafanya kazi nzuri sana. Na leo tuko hapa pia na jeshi lingine, yeye, babake, bibi yake na mtoto. Watu walikuja na pikipiki, wasema hawa ni maafisa wa DCI, wakamchukua kwake. Hii inamaanisha wewe popote ulipo katika taifa letu, uwe hapa Nairobi, uwe kule Pwani, uwe Homa Bay, no one is safe in Kenya. Familia yoyote unaweza jipata pahala familia ya Ojwang ilipatikana. Mzee kufuata kijana yake hadi Nairobi hapa, amebeba title deed, akasema kama ana makosa niko na title hapa, mnisaidie, mnipe kijana yangu, mchukue title niende naye nyumbani. Kaambia pole mzee, utachukua maiti ya kijana yako, iko wapi? City Mortuary. Leo tuomba kanisa muombe taifa letu. Wale ambao walihusika katika serikali hii wamejaribu kuficha mambo haya. And the death of Albert Ojwang has been guarded by a bodyguard of lies all the way from Homa Bay County to Nairobi County. Bunge na wabunge wetu wako hapa have been treated to a charade of lies na maafisa wa serikali hii, toka kwa IG Kanja mwenyewe, mkuu wa polisi, yule wa DCI Bwana Amin. Yale yote wameeleza Wakenya na familia ya Ojwang imepatikana kuwa ilikuwa ni ya uongo. Ukweli ukidhihiri, uongo hufanya nini? Hujitenga. Tunapojiunga nanyi Wakristo hapa Ngong District, ile uongo yote walikuwa wamesema umejitenga, sababu ukweli umeonekana. Hospitali ya Mbagathi, kijana Albert Ojwang alipopelekwa pale, masaa aliyofikishwa pale, ikapatikana amefariki, na yale yote Bwana Amin wa DCI alisema, Bwana Kanja na maafisa wote wa serikali ya Bwana Ruto ilikuwa ni ya uongo. Ukweli ukidhihiri, uongo hufanya nini? Hujitenga. Na leo tukiwa mbele ya madhabahu tunasema uongo wa serikali hii umejitenga sababu ya ukweli. CCTV ilionyesha kule Mbagathi kijana alikuwa ameuawa akifikishwa kwa hospitali hiyo, na alikuwa kwa mikono ya polisi. Lazima polisi wa Kenya na serikali ya Bwana Ruto waajibike kwa kifo cha kijana Albert Ojwang. We demand justice for Albert Ojwang, and no amount of lies, No amount of lies will convince Kenyans. So tukiwa hapa, we still insist wasichukue wale vijana wadogo wadogo, sijui Mukhwana, sijui nani, wanataalamu. Aliyehusika, the main culprit, the main suspect, the main complainant aliyesababisha kijana Ojwang.